Shida. Bwana Yesu asifiwe, amani ya Bwana iwe nawe. Karibu tena mpendwa mtazamaji unayefuatilia makala hii fupi, ni makala ambayo imeandaliwa nami msimulizi wako Steven Malale almaarufu kama Sagase. Katika mwezi wa 9 nilikwambia cheza na watoto, ruka na watoto, tembea na watoto. Kwa mara nyingine tena katika kuelekea maandalizi haya ya sikukuu ya watoto, hapa nipo na mwalimu wangu mmoja atajitambulisha ni nani basi na tueleze kiufupi kwamba ametuandalia nini kuelekea sikukuu ya watoto. Mwalimu wangu karibu sana. Karibu, jongea hapa. Jongea, tazama kamera of course, ehe. Jongea, karibu, karibu. Karibu, asante. Unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Daines Kamagi.
Ndiyo Mwalimu Daines. Kuelekea sikukuu ya watoto, wewe kama mwalimu wa shule ya Jumapili umetuandalia nini? Maana tunaona huku mambo ni heka heka, mambo ni moto. Umetuandalia nini mwalimu wetu?
Mambo ni mazuri, tumewaandalia vitu vingi sana kwa mtegemee kupokea mambo mazuri. Kuna ngonjera, kuna mistari, mashairi, maigizo na nyimbo nzuri za moto.
Nyimbo nzuri za moto.
Ya.
Sasa kama nyimbo nzuri za moto, labda mtazamaji wangu kule anaweza ukasema tunaweza tukaweka ground kidogo ya nyimbo ya watoto kwa nyuma, yani tunaweza tukaweka kidogo
Kwa nyuma nyimbo kidogo ya watoto.
Ya watoto
Moja kipande.
Kipande.
Moja. Hebu tazama watoto
Ehe.
tunavyocheza ndani ya Yesu.
Asante madam, usimalize utamu, usimalize utamu. Sasa umesema kuna mashairi, kuna mashairi, kuna mistari, kuna ngonjera.
Mistari, ngonjera.
Kiukweli sasa labda tuulizane kwamba ibada itaanza saa ngapi?
Ibada itaanza saa 2 kamili.
Saa 2 kamili. Hiyo saa 2 kuna wengine sisi wazazi tunajiuliza, je, ni sikukuu kwa ajili ya watoto au na wazazi wanatakiwa kuja siku yenyewe?
Na wazazi wanatakiwa kuja ili waweze kuwashuhudia watoto wao jinsi wanavyofanya, namna ambavyo wameshika mistari ya Biblia, namna wanavyoimba ngonjera na kila kitu. Kwa wazazi wanatakiwa waje waone watoto wao.
Asante sana. Tumeambiwa wazazi tunatakiwa tuje tuwaone watoto wetu. Kwa mara ya mwisho madam, hebu mkumbushe mzazi kwamba sikukuu ni tarehe ngapi?
Sikukuu ni tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka huu 2025 hapa Moravian, kanisa la Moravian Kiloleni.
Asante sana madam, Mungu akubariki. Nami naongezea saa 2 asubuhi